Gotigana nayo togosuka bosio ase abarai ao korwa ase serikali nigo baikeranire ase ebunge ya Kapseret ime ye county ya Uasin Gishu ase omoroberio bw'ebiombe ao bigenderete gokonywa gose bigenderete gokonywa gose abonchoreri bari bokonyora ogoke baendete gokonywa korwa ase ensemo igokwana. Nigo omorai bwa abara abange ase ebunge Kimani Ichung'wah nigo amochiri bari bagokwana bobe igoro y'omoroberi oyio na goteba buna goika bagendere na goteba buna gose korieira buna goika bagendere gosira abakenya ase omobunge bw'ensemo eyio Oscar Sudi agania abananchi babwate amaroro amaya nyiro buna oyo nomoroberi serikali anyarage kobeka ase oboroso obokwenekera ngokonya bare gose omanyekanete buna ase omonwe bw'ekenyambombo empowerment programs yegendete kwenekiwa ase chinsemo ao korende omoroberi oyo nigo bari gokwamereriwa na bari bakwamereria eserikali. Teturaigwa ng'aki Kimani Ichung'wah na abarai bande bakwane korwa ase ensemo eyio ya Kapseret.
Agenda ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza itakuwa ni agenda ya bottom, bottom. Sasa wengine hawakuelewa bottom up. Hata huyu Mbadi wakati amekuwa waziri amejaribu kuwaelezea na lugha zote. Na unajua huyu Mbadi kwao Kiswahili huwa lugha ngumu kwa mdomo chake. Si ndio watu wa Nyanza wanatuambia Kiswahili ngumu kwa mdomo changu. Mbadi ameongea mpaka Kiswahili kuwaelezea the bottom up economic transformation agenda, lakini bado hawaelewi. Wengine wamekuwa na vyeo kubwa kwa serikali. Wakati wewe ulikuwa na cheo kubwa kwa serikali, ulienda Mlima Kenya ukaambia watu wa Mlima Kenya, sisi bora tufunguliwe State House, tupewe mchele na nyama, tuko sawa tukishiba. Tukakwambia rafiki yetu, sisi sio mambo na tumbo, sisi ni mambo na ile tuliambia mama mboga apate pesa zaidi ya biashara, kijana wa bodaboda aweze kupata pikipiki kama hawa wa Kapseret wanapata pikipiki. Wewe hukuelewa, ukaanza siasa ya migawanyiko, siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya watu. Sasa mpaka leo naona ile mpango kubwa wako naye ni ya kutembea kwa mabarabara wakichochea Wakenya, wakiambia economic empowerment watu hafai kupewa, na wakipewa ati mkule pesa, msifanye biashara na pesa. Mimi nimekuja Kapseret niwaambie ile pesa tutakusanya hapa, fanyeni biashara ili mtoke pale bottom muende wapi?
Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa, hata ndururu. Hii ni urafiki. Mkichagua kiongozi yeyote, usichague mtu kwa sababu ati ni muungwana, ni mpole. Chagua mtu wako na network. Kama network haipiti Nakuru, akae nyumbani.